Habari yako mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada Mange Kimambi kama nilivyo kwambiaga kwamba siku mbili tatu zilizopita Mange Kimambi alisafiri kuelekea Uingereza, London alikuwa na Mange Kimambi bwana akasema anaacha kwanza, atakuwa slow kuposti sana kwenye mitandao yake ya kijamii kwa sababu yuko safarini, lakini atakaporudi Marekani basi atarudi tena kuanza kuposti vitu mbalimbali kuhusiana na siasa zinazoendelea nchini. So Mange Kimambi bwana amerudi na amewataarifu hapa watu wake kwamba wa stay focused, wasitulie na wala mambo ya form na drama zinazoendelea, watu wasitoke kwenye reli, kwa sababu kwa sasa watu wengi sana wanazungumzia kuhusiana na watu pia ambao wamechukua fomu. Nimeona Dogo Janja amechukua fomu ya udiwani Ngarenaro Arusha huko, kina Romy Jones, kina Mkojan, mkali wenu, na watu wengine kina Doto Magali, Mwijaku, Baba Levo, yani tasnia ya watu maarufu wamechukua sana fomu za kuwania katika nafasi mbalimbali. Kwa hivyo ni kama kidrama fulani hivi ambacho Mange Kimambi anasema kinafanyika. Sasa nawaomba watu wake kwamba wasitoke kwenye reli kwa sababu ya hizo drama. Anasema please let's stay focused. Wasitutoe kwenye reli na drama zao za kuchukua fomu. Anasema focus yetu wa Tanzania ni kupambania no reform no election.
So first of all, nilikuwa nataka niwaambie kwamba nimerudi Marekani safe and sound, alhamdulillah. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi siku hizi nikitoka nikirudi salama, yani namshukuru sana Mwenyezi Mungu because I know anything can happen to me anytime. Anyway, nilikuwa nataka niwaambie Watanzania, please let's stay focused.
Naona bwana. Sasa baada ya kuwa amezungumza hivyo, maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu akaja akasema la, vipi mna umeme huko jamani? Huyu akaja akasema eti Dogo Janja bwana na yeye kachukua fomu. Huyu akasema kwamba eti Hamisa pia akachukua fomu. Hapana bwana, Hamisa hajachukua. Ukipita kwenye akaunti yake kule hakuna chochote ambacho Hamisa bwana amekifanya kuonesha kwamba naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanawania kuwa bungeni 2025 2026. Huyu akaja akasema nasemaje, Mange Kimambi ni mmoja tu, like hapa kama umerudi salama alhamdulillah. Huyu akaja akasema nimemwonea huruma sana yule baba, ila Mungu wetu atajibu. Huyu akaja akasema Mungu kashajibu, imebaki sisi tu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, Watanganyika nani katuroga ise. Huyu akaja akasema kwamba our pride Mange Kimambi. Kama unapenda kujifunza dua na sura karibu katika Qur'ani njoo kwenye peji yangu okay. Huyu akaja akasema mbona Mange Kimambi ni mzuri hivi alafu mlikuwa hamsemi siku zote. Anasema mmeniumiza wananzengo, mungesema mapema jamani. Huyu akaja akasema ila mifupa eti mifupa Afrix. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, Team Mange gonga like hapa. Dada wa taifa Mange Kimambi leo umependeza sana. By the way, of course ako kanguo Mange Kimambi bwana kamemtoa mchicha kweli kweli, pendeza. Huyu akaja akasema Mungu akubariki dada mkubwa. Huyu akaja akasema dada Mange unanenepa bwana. Huyu akaja akasema no reform no election true dada wa taifa. Yani seriously kabisa, Mkojani aende bungeni alafu Lissu yupo gerezani. Huyu akaja akasema just imagine Kikeke na Moshi wapi na wapi.
Jamani, ukisikia watu vivuri ndo kama hivyo sasa. Mtu kwao bwana. By the way, no reform no election. So huyu hapa anasema Kikeke na Moshi wapi na wapi? Huyu akaja akasema siri ni namba. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba kweli umoja ni nguvu, tengani ni udhaifu mkubwa. Huyu akaja akasema inasikitisha sana kuona watu wanaweza kukusanyika kwa ajili ya Yanga lakini sio kwa ajili ya imani yao. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Tunza pumzi yako, wanakudanganya na hakuna wakwenda huko. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kama ninyi ni Wakenya kaandamaneni. Hakika dada wa taifa, no reform no election. Huyu akaja akasema kwamba hakika we dada unafanya kazi ya Mungu, Mungu akubariki na kukuinua, no reform no election. Huyu akaja akasema jamani, chonde chonde, Mange Kimambi usituache tena. Okay dada wa taifa tusaidie, tufunguke akili, tufokasi kwenye reforms na tusitolewe kwenye rel. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema sasa kama ndoa tu zinamshinda Shilole atatuongozaje jamani? Si bara la taifa hili. Eti kama ndoa tu zinamshinda Shilole atatuongozaje? Shilole bwana pia na yeye akajitosa tena kwenye kinyang'anyiro. Tunafahamu Shilole bwana aliweza kugombea lakini hakuweza kupita. Ilikuwa ni 2020 ile, hakuweza kupita kwa wajumbe. Wajumbe bwana Shilole walimfanyia kitu mbaya. Sasa hivi bwana akajitosa tena kwa mara nyingine tena.